Klabu mbili watani wa jadi na wapinzani wakubwa kutokea nyumbani Tanzania, nazizungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Timu hizi mbili zimekuwa na ukinzani pamoja na utani mkubwa, lakini pia na upinzani kwa namna yake yapata kama miaka mingi sasa hivi, kwani timu zetu hizi za Simba na Yanga ndio timu kubwa na A-list teams ama football na soccer teams za nyumbani Tanzania, kwani kumekuwa na tetesi nyingi sana zilizokuwa zikikabili timu ya Young Africans hasa kwa kipindi hiki kilichodaiwa kwamba Feisal Salum Abdallah huenda akarudi klabuni hapo Simba Sports Club, huenda kwenye dirisha dogo. Tusikilizie matokeo yake itakuwaje, kwani hata kwenye dirisha kubwa la usajili tuliweza kusikia tetesi zikivuma kwamba Feisal anaweza akarejea klabuni Young Africans, lakini hatukumuona. Lakini kwa kipindi hicho kulikuwa kuna uvumi uliodai kwamba Simba nao wako njiani kumnyapia na kumchukua Feisal Salum Abdallah, lakini mwisho wa sajili zilizoweza kupita na zilifungwa hatukuona Feisal kwenda sehemu yoyote, alibaki Azam ambapo aliweza kwenda kwa matakwa yake binafsi baada ya kutoka klabuni Simba, ikimaanisha Yanga Sports Club. Sasa upande wa makocha hawa wawili wa Simba pamoja na Young Africans, kuna ambaye aliweza kuzungumza, namzungumzia kocha wa Young Africans ambaye sehemu nyingine ni kocha Gamondi, ambaye binafsi aliweza kudai kwamba kuna tetesi za Feisal kuweza kurudi Yanga. Yeye kwa nafasi yake anasema zaidi bodi inaamua. Yeye kama mwalimu ana ushauri wake, kisha shauri anasubiri matokeo kutoka kwa bodi pamoja na kamati nzima ya maamuzi kutokea klabuni hapo Yanga Soccer Club. Sasa unaambiwa Feisal Salum Abdallah pia anakabiliwa na tetesi ya Simba kuweza kumvuta, na kwa upande wa kocha wa Simba Sports Club Bwana Fadlu, yeye ameonekana kabisa kwa asilimia zote kufurahia, na hii imeonekana kama dalili tosha kwamba Feisal huenda kweli alikuwa yuko njiani kuvutwa na klabu ya Simba Sports Club. Sasa hapa inabaki ni maamuzi yake mwenyewe Feitoto kwenda kwenye klabu ipi, kwa sababu klabu zote mbili zinataka kumchukua Feisal. Yanga wanataka Feisal arejee, kwani tayari amesha tubu na kuomba makosa yake yasamehewe na viongozi wamemsamehe, na ndio maana tunaona wanaposti picha kwa pamoja, wamekuwa kwenye sehemu tofauti tofauti kama na Engineer Hersi, wamekuwa wakizungumza hivi kwenye mapicha tunaona na videos. Lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club Feisal hana baya nao na hatukuwahi kuona shida yoyote. Hivyo basi tutarajie Feisal kwenda kwenye timu yoyote ile kuanzia wakati wa sasa hivi, aidha ama wakati.